Kauli yetu, nafasi ya pili sisi lazima tuchukue, na ligi bado haijafanya nini, haijaisha, chochote kinaweza kikatokea. Na wewe mwenyewe mfano umeuona jana matokeo watu jinsi walivyoyapata kwa ugumu. Ligi sasa hivi timu hizi zinazoshika nafasi za chini zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina imani kwamba Simba tunaweza tukaikosa nafasi ya pili. Nafasi ya pili no doubt. So we have already get it.
Kwa hiyo hapa ni mapambano kwenda kwenye ubingwa sasa, kama nafasi ya pili mna uhakika nayo?
Nafasi ya pili si haina tatizo. Tunangoja ligi ishe tuangalie, lakini mwisho wa siku you can't say over until it's over. Ligi inaendelea, tuangalie nini kinachofanya nini, nini kinachoendelea. Lakini mimi sina shaka tangu Mgunda ikamate timu, mimi sina doubt. Umeelewa? Tushacheza mechi ngapi? Mechi 4, tushashinda mechi 3, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi moja. Tena kusuluhu yenyewe ile mechi, yaani mimi nahesabu kuna mtu alitusababisha nini? Tusuluhu. Lakini ile mechi nao Mgunda alikuwa kafanya kashinda. Na Mgunda tangu aishike Simba afungi zaidi ya yani chini ya goli moja. Goli kuanzia 2 kwenda wapi? Kwenda juu. Ndio ujue Mgunda ni mwalimu wa aina gani.
Kwa mazingira yaliyopo, unaona kuna timu ya kumsimamisha Yanga sasa asitoe ubingwa?
Swala la ubingwa yeye atajua na mechi zake, na sisi tunacheza mechi zetu. Kila mtu acheze mechi zake. Kwa hiyo yeye kama atashinda, kama atafanya nini, it's okay. Lakini sisi tunachoangalia mabadiliko ya Simba yetu kutokana na kile tulichokuwa tunafanya nini, tunakihitaji. Sisi hatuchezi kwa sababu tumwangalie Yanga anachezaje kama wao wanapotuangalia sisi, no. Si huyu huyu Azam sio kamfunga Yanga hapa hapa. Lakini leo kachezea chuma ngapi? Yaani ndio ujue kwamba kuna watu sisi ndio wanatuangusha kwenye hii timu yetu. Na hicho kitu tushakigundua na tunakijua. Na ndio maana tunaongea, na ndio maana tuko tayari kwa lolote lile. Tunachoangalia kwamba Simba yetu tunaitengenezaje kuelekea msimu unaofuata. Ndio what I think, what I check. That's why.
Asante sana.